Nakumbuka muda fulani nilikamatwa kwa kidogo, ninaweza kufahamu kwa sehemu ndogo, hata kwa asilimia 10-20 habari ya kule gerezani kule mahabusu. Nilikamatwa wakati niko Bukoba, nilitumwa na mchungaji wangu wakati sijawa mchungaji, kwenda kuchukua pikipiki mpakani kule, mpakani mwa Bukoba. Alipewa zawadi na rafiki yake, nikatuma kama kijana, nikalibeba nikaitia ndani ya fuso ile pikipiki. Kulibeba, matrafiki wako njiani wakasimamisha nini lile gari, wanafanya ukaguzi kule, kuna wizi sana wa pikipiki. Sasa wakakuta niko nyuma nimekaa nimeshikilia, wakasema na huyu naye, sisi tumepakia abiria pikipiki lake. Ehe, iko wapi kadi? Nikamwambia sina. Unapeleka wapi? Kwa mchungaji. Wakasema tuende kituoni kwanza. Kwa hiyo nikaenda mpaka kituoni, tukashuka, nikalipaki pale na bibi nyingine mengi yamejaa. Wakasema andikisha bana. Kama saa 5 saa 6 mchana, na nimeshafika Bukoba mjini, mahali ndio nyumbani, ninakwenda kurudi sasa. Wakasema sasa ingia ndani, wewe ni mtuhumiwa. Nikasema hapana, mimi nilitumwa kwenda kuleta. Akasema wewe ni mtuhumiwa, pikipiki haina kadi, nyinyi ndio wezi, ndio majambazi, na kesho kesi yako tunaihukumu, unapigwa miaka 12 jela. Nikasema jela tena? Ha. Huwezi kuamini. Nikaingia kule ndani. Saa 6 ya leo niko pale mjini, nyumbani hawafahamu, na mdole kwa sina simu. Nilikaa pale ndani Bukoba mjini, nilikuwa nafahamu pale kituo cha polisi kubwa. Sasa kujua kwamba kule ndani na usoma habari ya Petro, kufika usiku nikaingia chumba cha ndani kabisa. Kuna wale wa mwanzo, kuna wakati na wale wa mwisho. Na unakaa kwenye selo kutokana na uzito wa kesi yako. Kila baada ya masaa mawili anakuja hapana. Hey, wote natoka nje. Hesabu namba 1 2 3 7. Tuko 35. Umetimia sawa, ingia ndani. Tumeingia. Saa 7 usiku, hey, hesabu namba, tumetoka nje. 1 2 mpaka asubuhi tunahesabu namba. Nikasema kumbe ndivyo kulivyo. Mungu saidia mambo haya ya kirokole kwenye mikutano hii ya pamoja. PS wa mkuu wa polisi mkoa, mama mmoja alikuwa ameokoka. Asa kanisa la AGT. Alikuwa anifahamu neno kwenye mikutano, kulinda vyombo, kubeba vyombo. Akasema, wewe si kijana wa kanisa fulani? Nikasema ndio. Imekuwaje? Nikamwelezea habari. Akamwambia afande, naomba faili lake msipeleke mahakamani kwanza. Subirini. Akasema imekuwa kabla sijala. Kwake nyuma, wewe binti fulani. Akachai ikaitishwa kule. Nikaja kunywa chai toka jana saa 4. Ndio leo saa 4 tena napata chai na mandazi mawili. Ndio akapiga simu kwa mchungaji, bwana njooni kuna kijana wenu hapa. Mchungaji alikuwa na maombi ya siku 21 na kunywa chai peke yake. Ilibidi aache kama maombi, akamtoa wewe taxi kuja pale polisi. Akasema toa ushahidi. Huyu kijana wako? Akasema ndio kijana wangu. Ehe. Nilimtoa mimi hapa. Akasema tunakupa siku 7 uthibitishe kadi ya pikipiki, la sivyo tutafunga mashtaka. Mimi ndio natoka naliona jua, akasema asante Yesu nimetoka. Sasa Petro yuko ndani. Biblia inasema yuko chumba cha 4 ndani kabisa. Maana yake alikuwa sio mtu wa kutoka. Ameandaliwa kunyongwa, ameandaliwa kuuawa kutokana na aina ya kesi yake. Anashawishi watu kumwamini Yesu. Lakini maombi ni silaha isiyoshindwa. Maombi ni silaha isiyoshindwa. Lile kanisa la kwanza likaomba kwa juhudi, na ndio kitu nakisema mahali hapa kwenye habari ya umisheni. Mwanamke, jambo la kwanza, wekeni utaratibu wa kuombea habari ya umisheni. Sio kila siku maombi yako, Mungu angalia watoto wangu, angalia mume wangu, angalia kazi yangu, angalia biashara. Hayo ni maombi ya kibinafsi sana, na wakati mwingine Mungu hayasikii. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema shughulika na mambo ya Mungu, naye alishughulika na mambo yako. Mnapoweka ratiba ya maombi, wekeni na ratiba ya kuombea shughuli za kimisheni. Ombeni zile nchi ambazo tumelenga kupeleka misheni. Kesho nitaongezwa nchi. Waombeeni wale wa missionary, tena kwa kuwataja na majina. Bwana, angalia kule Burundi yuko fulani, angalia Madagascar yuko fulani, angalia Msumbiji yuko fulani, angalia Rwanda yuko fulani, angalia Libya Yuko fulani, angalia Komoro. Yuko fulani, angalia Sudani ya Kusini na Kaskazini. Yuko fulani. Bwana, munaita kanisa la mahali pamoja, munaita kanisa la section, munaita mkienda jimbo wanawake, munaita kwa habari ya maombi. Nawaambia wanawake, mtakwenda kuleta uamsho mkubwa katika habari ya maombi, kwa sababu maombi ni silaha isiyoshindwa. Utauona umisheni unapenya hata mahali ambapo walikataa, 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 walikataa. Jamani, amina. Maombi yana nguvu kuleta badiliko. Maombi yana nguvu kuleta badiliko. Wakorintho wa kwanza 10. Katika eneo la maombi, sema maombi. Sema maombi. Sema maombi. Na niwaambie wa Pentekoste wanawake, tunapoongea habari ya uamsho, hatuwezi kuleta uamsho kama hatujaamua kurudi katika maisha ya maombi. Jamani, Bwana asifiwe. Maana maombi yana kazi nyingi na yana kazi kubwa kwa muamini. Yanafanya kazi kwa muamini, lakini yanafanya kazi kutimiza ile lengo la huduma iliyokusudiwa. Danieli akiwa katika majaribu, akiwa katika changamoto, watu wote wamemgeukia. Lakini hapa nakuja katika pointi moja msingi. Biblia inasema Danieli akarudi nyumbani kwake na akafungua madirisha kuikabili Yerusalemu, akaomba kama ilivyokuwa kawaida yake. Ndio pointi yangu bana. Asubuhi, mchana na jioni, mara tatu kwa siku. Na Bwana tunaona alimshindia katika lile jaribu. Nimesema maombi ni silaha isiyoshindwa. Tunapoongelea habari ya umisheni, sio kitu chepesi kwenda katika nchi ambayo haujazaliwa, haujawahi kuishi, haufahamu lugha, haufahamu tamaduni zao. Unaacha familia ya kwenu, baba na mama na jamaa wa kwenu, unawaacha kwenda kukaa na watu ambao ni watu wa hatari, na unaenda kueleza habari ya Yesu Kristo ambaye wao hawamtaki. Nawaambia wale wa mishonari hawawezi kufanya ile kazi isipokuwa maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu. Danieli aliomba mara tatu kwa siku, lakini Matendo wa Korinto wa kwanza 10:1-6, Paulo anaambia Wakorintho, ingawa tunaenenda katika mwili. Unaweza ukajiona ni mtu wa kawaida, unakaa kwenye nyumba ya kupanga, tena haina hadhi. Kula yako unakula kilichokutwa, sio unachopanga. Lakini kwambie wewe ni mtu wa maana sana unapoingia katika maombi na kumuita Bwana kwa habari ya umisheni, kwa habari ya kanisa la Bwana. Bwana anasikia na Bwana anatenda. Haleluya. Nakumbuka mama mmoja tulikuwa naye kule Bukoba, alikuwa ameokoka, ni wale watu wa upande wa pili. Tena alikuwa yeye amezama sana, wale watu ambao walikuwa wamekwenda hadi kuongea na wale mapepo. Kwenye ibada za nyumba kwa nyumba tukafanya ushuhudiaji pale. Wao wanafahamu maneno ya Bukoba pale Kashai Mkishenyi juu pale, kama unakwenda Yungu, tulikuwa tunaishi maeneo pale. Yule mama kwenye ushuhudiaji akaja akaokoka. Alipookoka mume wake akawa anamkataza habari ya kwenda wapi? Kanisani. Tukamwambia usipate shida, wewe baki nyumbani, lakini tunakuachia silaha isiyoshindwa. Silaha hiyo ni maombi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, badilika maisha yako ya kwanza yaache, uwe na maisha mapya sawa sawa na neno. Jamani, Bwana asifiwe. Yule mama akachukua silaha isiyoshindwa akawa anaishi nayo. Na tukamwambia, nilikuwa nasikia mchungaji anamfundisha, akasema na unapoomba asubuhi, akisha kama baba hajaondoka, unafanya maombi, sio unaomba unakemea mapepo yake ya umalaya na uwizi. Na hiyo mama ishikeni sana hii. Ishikeni sana. Wakati fulani mnakosea maombi kiufundi. Unakemea mapepo na mwenye mapepo yuko pale pale. Si atakupiga makofi pale jamani.
Unasema shetani kajiinua, hajajiinua, umekosea makosa kiufundi kwenye maombi. Ukaambia mama omba. Unapoomba asubuhi, weka maombi pale. Maombi ya lugha ya Kiswahili. Na umejazwa roho, na usinene kwa lugha kwa sababu hajaokoka. Omba kwa Kiswahili. Mungu nakushukuru. Hii ni asubuhi. Tumeamka salama. Asante kwa ajili ya mume wangu mzuri sana. Mume wangu ananipenda. Anapenda familia. Mungu mbariki anapoondoka. Akienda kwenye kazi zake, asipate ajali, asipate shida, tena akapate faida. Yule mama alikuwa anauza magari. Chukua Dubai anauza magari. Tena apate faida. Yule mwanamume akawa anasikia, sio amelala, anasikia yale maombi saa 11, 12, akimkabidhi baba wa nyumba, anakabidhi watoto wake wote, alafu anamwandalia maji. Yule mwanamume anakuja kuoga. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaambia wenzake, nyinyi hamna mpango wote. Na mwanamke asubuhi ananiombea maombi. Sina wasiwasi. Mimi sipati hasara biashara yangu, wala mapepo yanipati mimi, wala chuma ulete yanipati. Na Mungu mwaminifu, biashara ya magari ilikuwa, alianza kuuza mawili, kafika mpaka 10. Kufika 10, akamwambia sasa na kuruhusu kwenda kanisani Jumatano tu. Akamwambia baba mchungaji, imetokea neema Jumatano. Akasema yeye, kaza maombi hayo hayo ya Kiswahili, usinene kwa lugha. Mama yupo, Mungu magari ya mume wangu, Bwana mtetee, akisafiri kwenda Dubai asipate ajali ya ndege, apate magari mazuri, na kama hata wateja wote waje kwake. Usifanye mchezo. Miezi miwili iliyobakia akamwambia unaenda Jumapili, uwahi kurudi nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe. Nawaita wanawake kwenye maombi. Ninaamini maombi ni silaha isiyoshindwa. Haishindwi nchi yoyote. Tukisema tuiombe, Madagascar itaokoka, Komoro itaokoka, Msumbiji itaokoka, Libya itaokoka, Pakistani itaokoka. Wanawake wakisimama katika maombi, wakiamua kujizabihu na kumtafuta Bwana. Haleluya!